KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mambo vipi mtazamaji wa KASACO Media, karibu sana kwenye Sport 17. Leo tupo Makumbusho, tunakuja kuzungumza kimichezo zaidi na Captain Kizinga. Leo tunaye. Cha kukusi, endelea kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu, subscribe KASACO Media, kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa tunazokuwekea kwenye channel yetu. Mimi hapa Sport Lady Amina Diaga, nyuma ya kamera ni Mwanawai Mpate. Kizinga, mambo?
Poa, mambo?
Uko poa?
Niko poa sana.
Upo makini Nakuona una furaha tangu jana tunazungumza, una furaha kweli kweli. Nini ambacho unajivunia mpaka sasa?
Kwanza furaha yangu kubwa inaenda kwenye engo kuu tatu. Jambo la kwanza ni kuona viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wanabaki kwenye msimamo wao wa kumwamini mwalimu na mpaka sasa hivi yupo mazoezini anaendelea na kazi. Jambo la pili ni furaha ya kuona Mtanzania mwenzetu, kiongozi wetu, Rais wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said anateuliwa kuwa mjumbe kwenye kamati kubwa sana duniani za FIFA. Kwa hiyo imekuwa ni furaha kubwa sana kwangu mimi. Kwa muda wote ukikutana na tabasamu langu mimi, basi jua niko kwenye vitu hivyo hapo viwili vikubwa sana. Lakini jambo lingine la tatu ni kuona Pacome Zouzoua anaitwa timu ya taifa, alafu anakuwa mchezaji ambaye anacheza dakika 90 na anakuwa msaada mkubwa sana. Kile kiwango, ile burudani tuliokuwa tunaipata sisi wa Tanzania na watu wote wa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, pengine na Afrika, anakwenda kuwaonyesha na watu wengine huko zaidi. Kwa hiyo tumefurahi zaidi, furaha yangu iko hivyo.
Tuanzie hapo kwenye jambo la kwanza, unasema kwamba viongozi wamesimama kwenye msimamo. Si ni mashabiki ambao mlikuwa mnapiga kelele kwamba hamridhishwi na kocha? Imekuwa msimamo mzuri tena.
Mashabiki, mimi nimesema nimewapongeza viongozi wa Yanga kwa sababu kiongozi wa kweli na bora zaidi ni yule ambaye anafanya kazi yake kwa uweledi na bila shinikizo la watu wengine. Sababu viongozi ndo walimleta mwalimu na wao ndo wanamuona kazi yake. Na wao ndo kama kuna shida ndani watajua shida iko wapi, lazima wafanye uchunguzi, wakibaini wanaweza wakaangalia kama anatufaa au hatufai. Sio kwa sababu ya shinikizo la mashabiki. Unakuta shabiki hata kadi ya wanachama hana, anapiga kelele kwamba kocha aondoke, kocha aondoke. Sawa, kocha aondoke kwa sababu zipi? Ukiwa kama wewe ni shabiki wa mpira ambaye unatakiwa sasa umhukumu mwalimu na mhukumu kwenye engo ipi? Ikiwa mwalimu amecheza michezo 9, ameshinda michezo 8, ametoa sare mchezo mmoja. Yaani ukiambiwa wewe umhukumu mwalimu huyu na mhukumu kwenye engo ipi? Ana goli 20, ameruhusu goli 2. Yaani wewe mfukuze, wewe unamfukuza kwa makosa yapi? Kama utatafuta kuzingatia engo ya makosa unamfukuza kwa lipi? Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans hawafanyi maamuzi kwa kushinikizwa na viongozi na mashabiki, hawafanyi maamuzi kwa kushinikizwa na waandishi wa habari, sio kweli. Yeah, wachambuzi.
Binafsi wewe unaridhishwa na namna ambavyo mwenendo wa kocha unaenda?
Ya, mimi naridhishwa kwa sababu mwalimu kwanza amesikia vilio vya mashabiki, vilio vya watu mbalimbali, wanataka nini? Wanasema hii Yanga sio walioizoea. Kwa hiyo wanaitaka Yanga yao ambayo wameizoea. Lakini sisi tunajua nini mwalimu anafanya na mwalimu kawasikia, anaendelea na kazi vizuri. Na kwa wale ambao tuambie tu, wewe ambaye hukubahatika kushuhudia mechi ya Dar es Salaam Young Africans na TRA, yani hapo zamani ilikuwa ni Tabora United. Jana hiyo mpira ulikuwa, yani kama ungeushuhudia wewe leo hii ungefurahi sana na ungeamini Yanga yako imerudi, sababu zilikuwa zinapigwa zile ambazo unazozitamani wewe kuziona. Gusa achia twende kwao, ikiguswa moja ikiguswa pale, basi watu wao.
Labda mfumo wa mwalimu ndio umeanza kutiki jana kwenye mechi ya kirafiki.
Sio mfumo umeanza kutiki jana. Mwalimu alizungumza wazi kwamba yupo kwenye ujenzi wa kikosi. Kwanza ulikuwa unaona anatumia wachezaji tofauti tofauti kwa lengo la kuangalia ni nani kutafuta first 11. First 11 pengine alikuwa nayo, lakini alikuwa anatafuta kitu cha ziada. Kwa sababu kwa mtu wa mpira ukiangalia hiyo huo msako aliokuwa anafanya yeye ulikuja ukamlipa, sababu kama angekuwa mtu mwingine unaweza ukaona ameondoka Aucho namba 6 ambayo tulikuwa tunaitegemea, lakini mbadala wake amechukuliwa Musa Balakonte. Conte amekuja lakini bado hajaingia kwenye mfumo. Ikiwa bado Conte anajitafuta kuingia kwenye mfumo, nani ambaye yuko kwenye mfumo? Katika msako wa mwalimu unakuja kumpata Aziz Andabwile. Si umeelewa? Inakuja kulipa na inamsaidia. Bado kuna wachezaji wengi ni wazuri, amwache nani amwache nani, bado yuko kwenye kipimo, kila mtu anampa nafasi. Kwa wale ambao hawajui, ukiwa unampa mchezaji nafasi katika kiwanja cha mazoezi akakupa kitu, Kile anachokupa kwenye kiwanja cha mazoezi anaweza akashindwa kukupa zaidi ya kile au kama kile kwenye uwanja kwenye mechi. Kwa hiyo unapomtumia kwenye mazoezi inahitaji pia nako huku kwenye kiwanja cha, yani kwenye mechi nako pia umpe nafasi ili umuone kama atakuofa kama alichokuwa nakuofa kwenye nini, kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kwangu mimi naona yuko vizuri na alifanya hivyo. Baadaye watu wengi walikuwa wanahitaji kuona mwalimu atumie first 11. Wewe ni shahidi, kwenye mechi ya Yanga na Mbeya City hajatumia first 11 tunayotaka sisi. Akuitumia na kuuliza wewe sasa hapo.
Waambie mashabiki.
Mimi nakuuliza wewe kwa sababu wewe hujaona first 11. Uliiona. Alitumia first 11 ile ile ambayo watu walikuwa wanatamani kuiona akiweka kwa pamoja. Walitamani kumuona Diarra akicheza golini, namba 2 akicheza Mwenda, 3 Boka, 4 Dickson Job, 5 Baka, 6 walitamani kumuona Aziz Andabwile, 7 kumuona Maxi, 8 walitamani kumuona alisimama Mudathiri Yahaya basi. Wow, no, alisimama Duke Abuye, kitu kama hicho kama sikusahau. 9 alikuwepo Boeli. 10 alisimama Mohamed Doumbia, 11 alikuwa Pacome Zouzoua. Ni kikosi ambacho ilikuwa ni cha mauaji sana. Kwa watu walishuhudia kile kikosi na hatukupata matokeo. Na ilikuwa almanusura, japokuwa ilikuwa ni mechi ambayo ina pressure na mshike mshike sana. Kwa hiyo nafikiri watu watakuwa wamejifunza kitu. Kile kikosi unachokitaka wewe mwalimu amekupa, lakini hakijakupa matokeo. Kile kikosi ambacho amejaribu kukivuruga vuruga kutafuta engo ambapo anaweza akasimamia, kilimpa matokeo.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.